Halo, nataka kuona mikono ya kukaribisha baba. Muko na furaha? Najua siku mbili tatu zimepita, mumeona press conferences sikiwekwa hapa na pale, ate wasuie papa sikuje Kisii. Hayo maneno ni mazuri kweli? Mutakubali hiyo? Alafu sikiza sasa, nyamaza. Uhuru yote tuko naye ya kuongea chochote, baba ndiye ameleta, si ndio? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, amepigania kwa kufungwa, kwa kuumia, ndio tutoe ile vitu ya Nyayo Chambers na wanasiasa na viongozi kuteswa. Saa hii mumeona uongozi wa kuleta ile uongozi ya Nyayo, mutakubali? Wangapi wanasema uongozi huu tuko naye ni mbaya? Wangapi? Namba viongozi wote ambaye wamechaguliwa kwa vyama vyao wanafanya ukaidi na uchauri wa kwenda kufanya corruption pale State House, sote tutawalaani, si ndio? Wangapi wanasema wasione viongozi kama hao? Kwa sababu ya hiyo, Your Excellency, the Member of Parliament for this constituency, pale nilikuwa nakalia, Bwana Gisairo amesimama vizuri, amesimama vizuri, ni mwaminifu na atalinda chama sawasawa, si ndio? Na ya mwisho, mambo yote ambayo yanazuia baba angekuwa rais zamani ni mambo ya corruption na wizi wa kura katika taifa hili. Baba amejitolea sasa, atazunguka Kenya mzima ili lia ya kuchunga kura wekwe sawasawa. Wale ambayo wako State House kwa njia ya wizi watolewe mara moja. Mtakubali? Wangapi wanapatia baba nguvu ya kusukuma mpaka huyu atoke?
Aya. Aya.
Mumekubali hiyo?
Aya.
Asante sana kwa heshima, kwa sababu mmekuja na mliambiwa msikuje, mmefanya heshima kubwa. Hey!
Aya, Mheshimiwa Lira mapeana Mheshimiwa Okello.
Asante sana.
Haya, abana ba minto, habari zenu? Wangapi wanakaribisha baba Keroka, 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 Keroka? Asanteni. Yangu ni jambo moja tu. Nataka nishukuru baba kwa sababu wiki iliyopita Ruto alienda kusumbua Matiang'i, na baba mtu mmoja alienda hapo akafukuza polisi wote wakarudi nyuma. Sasa baba, tunashukuru sana. Baada ya kujua nyumba ya Matiang'i, nataka ujue nyumba ya kila mtu hapa, kwa sababu hapa pia wanasumbuliwa wakienda kunywa chang'aa yao. Sasa baba akiingia, polisi anatoroka. Wangapi wanapenda baba hapa? Ya mwisho, you cannot overtax a country into prosperity. That is economics according to Ruto. Ukitaka kutengeneza nchi, panua biashara ya watu, usilete kodi mingi sana kama ile ya Ruto. Hiyo utakuwa umeharibu nchi.
Aya.
Mungu abariki Keroka. Asanteni sana.
Asante. Pea Mheshimiwa Kioni. Mheshimiwa Kioni. Na utuambie kama Jubilee iko ama haiko. Na sisi. Yeah. Mheshimiwa Kioni. Pea yeye mic.
Haya, watu wa Bagusi oye!